Mimi mapema nilianza kuongea kuwa tunzo hazitoki, kuwa tunzo watu wanafanyaje? Wanapita nazo. Kwa sababu ujue mwaka jana tulitia aibu sana. Charles Ahoua ndo alikuwa mfungaji wa ligi yetu Tanzania bara. Mpaka Charles Ahoua anaondoka kwenda kucheza mpira Uarabuni, hajapata tunzo ya uchezaji bora, ya ufungaji bora. Kwa hiyo maana yake kule alikofikia anaiongeleaje ligi yetu? Tukajua mwaka jana ni kama bahati mbaya au mistake, lakini mwaka huu tunaona linaenda kutokea tena. Leo inatokwa upangaji wa ligi, mechi zinazochezwa, haya tunzo ziko wapi?
Labda pengine tuvute subira.
Hata mwaka jana tulisema tuvute subira mpaka ligi imekuja kuisha, na mwaka huu tunakwenda tena tunaambiwa tuvute subira. Sasa subira tunavutaje? Ligi sina mdhamini,
Ndio. Wapo
ligi sina mdhamini tena wawili.
Ndio.
NBC anatoa milioni 100, Azam anatoa milioni 500, si ndio? Maana yake hawa wanajua tunzo mfungaji bora, wanajua tunzo MVP na kocha bora.
Maana kama shida ni hela, hela zipo.
Sasa shida ni nini? Ujue shida ya Tanzania bado tunashangaa. Shida ni nini kwenye mpira wetu? Kwa nini hivi vitu havitoki? Ujue ndo ligi ya kwetu peke yetu tunzo hazitoki. Juzi tu tunaona ligi ya Rwanda, sio watu walikuwa wanatoa tunzo. Kwa hiyo hata Rwanda wanatupita sisi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sawa, kwa hiyo nataka kusema kwamba pengine kuna madosari hapo ndani ya TPLB na TFF.
Hapa ndo mimi ninapojiulizaga kila siku nashindwa kupata majibu. Timu ikikosea inapigwa adhabu. Tumeona hapa wachezaji wengi wamepigwa adhabu, ukijumlisha Simba, Yanga, Azam na timu zingine, adhabu zilizopigwa na masaa 72, basi utakuta bingwa wa ligi na shirikisho hela nyingi wamekusanya shirikisho kuliko bingwa wa ligi. Na hela hazijulikani zimeenda kufanyiwa nini. Sasa wao wanakosea mara ya pili, wanapigwa adhabu na nani? Sababu tunaenda kuona tena hamna tunzo. Kama leo ratiba ikishatoka, maana watu si wanaenda kwenye ratiba kwenda kucheza. Kwa hiyo tunzo tutazipata tena kama ligi inaendelea kuchezwa.
Kwa hiyo sio nataka kusemaje sasa?
Tunzo mwaka huu hakuna tena, watu wamepita nazo. Tunzo mwaka huu hakuna tena, watu wamepita nazo.
Lakini pengine muda bado unaruhusu.
Muda si kipindi hichi ndio cha kugawa tunzo. Hakuna ligi isogawa tunzo mpaka sasa hivi zidi ya Tanzania. Hakuna, ligi zote tunzo washagawa. Na sisi hapa na sehemu ligi yoyote ukisikia tayari unatoka mkeka. Sawa, wakupangwa ratiba. Maana shughuli ya ligi iliyopita imefanyaje? Imeisha.
Kwa watu watarajie misimu miwili mfululizo pasina tuzo.
Tutegemee historia tunaenda kuweka na rekodi. Misimu miwili mfululizo uongozi wa baba yangu Karia, watu hawachukui tunzo.
Si aibu hii
ya taifa.
Una lipi la kuambia mamlaka?
Mamlaka sisi tunawashauri, ujue ligi wachezaji wanajituma na wachezaji wanashindana kufunga magoli, maanake wanajua kuna kiatu cha mfungaji bora. Na ujue huu mwaka wa pili mfululizo wafungaji bora wanakuwa wageni. Hawa wageni hawachezi kwetu milele. Kwa mfano leo Charles Ahoua yupo ligi ya huko Algeria, anaiongeleaje ligi yetu? Kiatu huku kanyimwa, anaongeleaje ligi yetu? Mfungaji wa mwaka huu, na mpaka sasa tunasikia kuna Belouizdad, sio kuna timu gani zinamtaka, akiondoka bila kiatu anaongeaje ligi yetu? Atakuwa anaiongelea ligi yetu vibaya. Sisi tunawaomba wafanye chini juu, mwaka huu tunataka tunzo.
Yes. Ratiba zilivyokaa hivyo hivyo.
Ratiba zinakaa zinazuiaje kutoka tunzo? Kwani ligi itokee imekusha mpaka leo wiki ngapi? Sisi tunakwenda karibuni wiki tatu. Kwa nini hizi wiki tatu watu wasingepewa tunzo zao? Kuna shida gani? Mbona nyuma zilikuwa zinatoka, sasa hivi hazitoki? Basi watoke, kuna shida gani tunzo hazitoki? Kusudi tujue.
Unaona kabisa morali ya wachezaji kwenye kupambana kwa ajili ya tuzo tena itapungua msimu ujao.
Tunakoendea morali za wachezaji kujituma hazitokuwepo. Kwa sababu morali za wachezaji kujituma hazitokuwepo, kwa sababu kama tunzo hazitoki wachezaji hawezi kujituma. Kama tunzo hazitoki wachezaji hawezi kujituma. Kwa hiyo tutegemee tutaenda kuiona ligi iliyozorora mwakani.
Watu kama walizungumzia hili jambo, ni kama umeliona, lakini watu walizungumzia mtaani.
Ujue shida yetu ligi yetu, Wachambuzi wengi machawa.
Ndio.
Sio shida yetu. Watu wengi wanaogopa labda mimi nitanyimwa kadi ya kuingia uwanjani kuongea. Unapohitaji kuitetea ligi yetu usiogope kadi au kuitwa eti labda timu ya taifa mimi nitakosa kusafiri. Sio lazima, mimi sio lazima nisafiri na timu ya taifa. Mimi wanapokosea nitaongea, sio lazima nigee kadi kuingia uwanjani bure.
Ni ukweli useme.
Inabidi kwenye kwetu tuongee kwa sababu mimi sio chawa. Mimi sio chawa. Kwenye ukweli mimi nitaongea, wanaogopa wache ogope.
Sawa, nini basi kifanyike? Toa basi
Kifanyike hakuna nini kifanyike, kifanyike shirikisho watoe tunzo.
rai yako. Basi.
Basi hakuna kitu kifanyike, kifanyike nini? Watoe tunzo za watu. Sisi mwaka jana tumemkosa MVP. Unajua ukiwapata mashabiki wa Simba mpaka leo, mwaka jana kumuuliza MVP nani watakwambia Ahoua. Ukiwapata mashabiki wa Yanga ukiuliza MVP nani watakwambia Pacome. Nani kaleta changamoto hii? Shirikisho. Mwaka huu ukiwapata watu wa Azam watakwambia MVP Faisal. Ukiwapata watu wa Simba sawa, watakwambia MVP Chama. Ukiwapata Yanga MVP watakwambia nani?
Okay.
Okelo. Ukiwapata Singida watakwambia MVP mfungaji bora wao
Ndio.
Ndumwe, mfungaji bora na ndio MVP. Si ushaelewa?
Kwa kila mtu ana jina lake.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa na MVP wake. Nani wa kusuluhisha hili? Ni shirikisho kutoa tunzo.
Sawa.
Bila hivyo bado atakuwa wanaacha kila shabiki analia kivyake, huyu anamlilia huyu, huyu anamlilia huyu.
Sawa, tuzungumzie kwenye ratiba. Kwa ratiba ya mwishoni hapa ulizunguka na timu ya Young Africans. Ulikuwa unazungumza kwamba TPLB wamepanga ratiba ngumu sana kwa Young Africans ikiwemo masaa 72 kama vile hayafiki. Kwako wewe, kwa ratiba ijayo ambayo inapangwa leo, unatamani Young Africans pia ipate favor kwenye upande wa masaa, ugumu wa ratiba upungue?
Hatuwezi kuongelea ratiba mpya kwa sababu hatujaiona. Lakini ratiba iliyopita ilikuwa operation ondoa Yanga asipate ubingwa.
Operation?
Ratiba iliyopangwa bado hatujaiona, hatuwezi kuiongelea.
Ndio.
Ila ratiba iliyopita ilikuwa operation Yanga isichukue ubingwa. Kwa sababu nitakwambia Yanga alienda kucheza Kigoma.
Ndio.
Alitoka Kigoma siku tatu bado. Yaani ndani ya siku tatu inabidi aende kucheza wapi? Arusha. Ukitoka Kigoma kwenda Arusha karibuni masaa 20.
Lakini na ndege.
Kacheza Arusha. Sawa.
Ndio.
Ndege hakuna moja kwa moja kutoka Kigoma kwenda Arusha ndani ya nchi yetu hakuna.
Lazima uje Dar
Lazima uje Dar uende Arusha. Kacheza Arusha, Yanga inabidi arudi tena Mwanza.
kucheza nusu finali.
Nusu finali. Akitoka Mwanza Yanga inabidi arudi Zanzibar. Nitajie timu gani ndani ya ligi hiyo imepangiwa nani ratiba hiyo zidi ya Yanga? Nitajie.
Kuna.
Utakuta hakuna. Kwa hiyo maana yake nilikwambia mwaka jana ligi ilivyopangwa ilikuwa ni operation Yanga tema ubingwa. Hilo kwa vile viongozi wa Yanga walijipanga na kuwa makini na timu yao, ndio maana walienda kuchukua ubingwa.
Okay.
Kwa hiyo hata ratiba mwaka huu tunaisubiri itoke, lakini nina mashaka nayo sana.
Mapema mbona?
Nimekwambia ratiba inasubiri itoke, lakini nitakuwa na mashaka nayo sana. Yanga kuchukua baki tubaki mara tano. Kuna wengine ndani ya shirikisho wana timu wanazipenda.
Hawataki mchukue.
Hawawezi kukubali nalo na hawawezi kulifurahia. Lazima ratiba itatoka ya utata. Wewe tusubiri.
Kanidi ya utata mapema na solo.
She wangu ndani ya mpira unaamba ndani masaa 72 uchezo kanuni za nini? Za FIFA. Lakini ndani ya masaa 72 inabidi mnaangalia mna usafiri gani? Wa usafiri wa Tanzania. Hauwezi kuweka masaa 72 watu wacheze.
Ili waongeze kidogo.
Si ushaelewa? Hakuna sisi miundombinu ya safari. Si ushaelewa? Lakini watakwambia ichezwe masaa 72. Ukija kupiga hesabu masaa 72 hayafiki. Yanga mwaka jana ligi iliyoisha, kuna mechi ikacheza masaa 72 hazijafika.
Yanakatia njiani.
Nitakwambia alicheza na Azam Dar es Salaam saa 1. Mechi ilichezwa saa 1 ilienda kuisha saa 3. Mechi iliyofuata akaenda kucheza saa 10. Piga hesabu ndani ya siku mbili kama saa 72 alifika. Umeelewa? Si alichezwa masaa mangapi? Masaa 58. Kauliza swali lake, si saa 8 hatujacheza. Saa 8 Simba walipenda.
Wenyewe.
Waliomba kusudi waende kwa Arusha na walikubaliwa.
Sio Mbeya City ndio aliomba.
Simba ndio aliomba na alikubaliwa. Ila Yanga aliomba mechi isogezwe mbele, alikataliwa. Na ndio maana nilikwambia jana kulikuwa, mwaka jana kulikuwa na operation Yanga kosa ubingwa.
Na kama TPLB hapo pamoja na nyinyi.
Umeelewa? Sisi tunajua hata ligi inaanza hawawezi kuwa pamoja na sisi. Ila sisi tunajua tunajipangaje kwenda kuchukua tena baki tu baki mara sita. Kwa quality ya wachezaji waliosajiliwa kwa ligi hii ya Tanzania, hakuna kwenda kumzuia Yanga kuchukua kombe. Hakuna.
Mema.
Uongozi huu wa Simba ule ule, kama wataenda kubadilisha uongozi kweli, lakini kama ndio ule ule, akitoka Magori kaja try, tutaenda kuchukua tena baki tu baki bila shida.
Basi sawa, tukamilishe na ishu la usajili. Young Africans ni kama vile mmepoa sana, mmekuwa kimya. Wanasema ukimwona Kobe ameinamisha shingo ama kichwa, basi ujue anatafakari jambo. Nadhani kimya chenu ni kizuri zaidi.
Kuna utofauti wa usajili, kuna utofauti wa Simba na Yanga usajili.
Eh?
Yeah.
Kivipi?
Yanga ameenda kutangaza kijana mdogo mwenye miaka 18. Sawa.
Abushiri.
Isa Abushiri tunamjua, Chuga Boy. Hakuna mtu asiyomjua. Wao mchezaji miaka 4 iliyopita wamempa thank you. Mwaka huu anaonekana bora, wanamsajili na wanapiga kelele mitaani.
Okay.
Kevin sikacheza Simba?
Lakini najua simhusishwa.
Subiri basi.
Ehe.
Alicheza Simba kucheza?
Kacheza.
Kevin alicheza Simba, ni marudio. Kwa hiyo mchezaji yule miaka 3 iliyopita aliyopigwa thank you, sio sherehe ambaye hafai. Mwaka huu anamshangilia anafaa. Au ndo mashabiki wa Simba? Hao ni mashabiki.
Ni mashabiki wa Simba.
Asikudanganye mtu kuwa Yanga eti walihusishwa kwa Kevin. Hakuna Mtanzania yoyote, hakuna mchambuzi yoyote anaojua usajili wa Yanga. Yanga mwaka huu usajili wao wanafanya kama Israeli mtoa roho.
Kimya kimya.
Yaani wanashuka tu roho yako imetoka. Na ndio maana unashuka tu Yanga amefanya, wametambulisha. Kwa hiyo watakuja kukudanganya siuka huyu. Watu hawasajili timu zao mpaka watafute kiki kwa Yanga.
Eh?
Watu timu zao hawasajili mpaka watafute kiki kwa Yanga. Yaani kama mchezaji hajamsajili bila kuhusishwa Yanga, wanaona bado hajafanya usajili. Sisi huko tumetoka. Yanga huko wametoka. Kama ulisikia wachambuzi wote hapo wanakuambia Fadlu Fadlu. Baadaye anakuja kutambulishwa kocha mwingine na kasaini miezi 3 nyuma. Ndio unataka kuwajua Yanga. Hali maana yake viongozi wa Yanga friji lao linagandisha. Viongozi wa Simba friji zao hazigandishi.
Okay, sawa. Kwa kauli hiyo nataka kusema sasa kwenye masuala ya kusajili tegemea makubwa sana.
Usajili Yanga washamaliza. Kama ulimuona jana rais wa Yanga kamaliza usajili, anaangalia kombe la dunia, yupo Marekani.
Ha? Eh. Amcheki Spain.
Wao huku wanapata kelele kelele. Ko rais wa Yanga yupo Spain, jana kaona muona anaangalia, yupo Marekani anaangalia Spain wanachukua ndoo.
Kuna mtu alinidokeza aliniambia mmekuwa mkipigishwa shoti na Simba kwamba kwenye masuala ya usajili mnapoteza magoa.
Simba zile anapigishaje shoti na gari zile tunavyosajili hajui.
Lakini Conte hao wanasema Okello pia.
Sasa ukizungumza Conte, mtu akikwambia Conte sisi tumepigishwa shoti, mwambie akili hana. Kwa sababu Conte sasa hivi Yanga ndo hataki kumuuza. Raja Casablanca kuna sikia wanamtaka amchukue moja kwa moja. Kama Galasa angemtaka. Wanakuambia umetuingiza boya kwa nani? Kwa Alani Okello.
Allan Okello, kuwa
Sasa Alani Okello ana goli ngapi?
bora za
Wao usajili waliofanya wa chama dirisha dogo na Yanga Alani Okello, nani kafaidika?
Okello
Alani Okello ndo kawapo ubingwa Yanga. Ndio maana nikakwambia mashabiki wa Simba akili zao kama Pampers.
nje. Ala, shukrani.
Asante.